Kwanza kuna baadhi ya dhambi ambazo ukifanya adhkari hizi zinaondoka kwa sekunde. Dhambi ndo zinazotuchelewesha, na sisi nasema ni binadamu, lazima tukosee. Huwezi moja kwa moja kujichunga na dhambi, unajikuta tu ushateleza. Sasa kuna baadhi ya vitu vinaunguza dhambi kwa haraka. Fanya istighfari za aina nne hizi. Ukiamka asubuhi, istighfari ya mwanzo sema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesoma adhkari hii kwanza anapewa ulinzi na shetani siku nzima. Atakayefanya adhkari hii hata ana dhambi za kujaza bahari. Yani nasema hivi, kasema Mtume katika hadithi sahihi, ukiisoma hii sema sina dhambi. Maana kuna mtu bado hajiamini. Kuna mambo mawili, kuna khaufun wa rajaa. Yote Muislamu ni mpango wa imani, lazima uwe hivyo. Kuna kipindi lazima uwe na hofu na Mungu, lakini kuna kipindi itakiwa uwe na matumaini. Ujipige kifua mbele, mimi msafi, Mungu kanisamee. Sasa zishakuja hizi bado, she na wasiwasi, si ushasoma? Ya pili, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Hii ukiisoma hii, kwanza Allah anaipenda. Pili, inajaza mizani yako uzito mkubwa. Tatu, Mtume anasema uwe na madhambi mithlu zabadul bahar, kama bahari nzima, uelewe huna dhambi mara 100 tu. Hii ina tabu gani? Hata hizo zingine siongezi, hizi mbili tu zinatosha. Ukishazifanya hivyo, dumu katika maisha yako na mambo matano. Jambo la mwanzo, unga kizazi. Usikubali hata mtu mmoja katika familia una chuki naye, una mafundo naye, huyo anakuchelewesha, anatia nuksi maisha yako. Kwa hiyo mtu yoyote kama ni mjinga, mwachie ujinga wake. Wewe mwenye akili muunge. Usiwe na ile kiburi, sasa ndio itakuwa nini? Kwani ananipakula, si niachane naye? Anakupakula kweli. Kwa sababu ukienda kumuunga simaanishi ni mwema. Simaanishi ni mwema. Unajua mahasidi wako ni ndugu zako, kama hujui sasa. Sisi watu wa msikitini tunakujua ulikotoka. Wale wanaokujua umezaliwa, unajua kuna watu wamekugrade katika familia. Wao mahesabu yao wanasema hukupaswa kuwa na gari kama hii, hukupaswa kuwa na kazi kama hii, hukupaswa kupata heshima hiyo. Wao washa kugrade kwamba wewe utazaliwa maskini, utakuwa maskini, utakufa maskini. Yaani ile miwani waliovaa kukutizama wewe sio miwani aliovaa Mwenyezi Mungu kukutizama. Mahesabu ya Allah kwako wewe mengine na ya kwao mengine kabisa. Binadamu anatizama udhaifu wako ili iwe silaha ya kukudunisha. Mungu anatizama madhaifu yako ili akupe cheo, akupe nguvu. Yaani Mungu yuhibbu lahfani ay dhuafa wal masakin. Mungu anapenda kuwatetea wanyonge mabwana, kama hamjui. Yaani anaodili nao Mungu wanyonge. Kuna mnyonge kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatima, hajui kusoma chenye kuandikwa. Huyo ndo kamfanya mtawala wa ulimwengu mzima. Katizama madhaifu yake,